Tamaa, umeweza umefika mwisho. Mungu anajibu maombi ya mwenye haki. Wewe usiye na wazazi usilie, yani baba wa yatima anajibu maombi ya mwenye haki. Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe.
Karibu sana mme wangu mzuri. Ashukuriwe Mungu maana amejibu maombi yangu kwa wakati. Yaani mme wangu huwezi amini. Nilikuwa naomba Mungu sana urudi mapema kutoka kwa mihangaiko yako. Asante Mungu. Karibu nyumbani mme wangu.
Asante sana Sara, mke wangu. Waswahili na maneno yao wanakuambia kwamba chelewa chelewa utampata mwana si wako. Sema tu kuna kamati ya roho chafu ilizuka hapa katikati ikabuni misemo ili kuipindua ajenda. Wanasema sio oh, haraka haraka ina baraka. Sasa huku chelewa chelewa utampata mwana si wako. Huku haraka haraka haina baraka. Which is what them doing? Wanatuchanganya sometime bwana mke wangu.
Mme wangu basi inatosha. Wewe nao ukianza kuongea hata mate umezi. Jamani mme wangu. Aha, alafu vipi kuhusu mfuko?
Tulia basi mke wangu. Hii hapa ndani ni surprise yako nzuri sana mke wangu, na najua utaipenda. Lakini kuna utaratibu fulani nataka ufuate ndio niweze kukupa surprise yako.
Taratibu gani tena huo?
Naomba ufumbe macho. Fumba macho, fumba macho.
Naomba kufumba macho tena mme wangu.
Fumba macho bwana, fumba macho.
Una vituko.
Nitarudi nayo. Oh, fumba macho.
Sawa basi.
Haya, fumba macho.
Sawa, nimefumba.
Haya, fungua.
Mme wangu.
Naam.
Asante sana kwa ndizi. Hivi umejuaje napenda ndizi wewe mme wangu?
Labda nikwambie kitu mke wangu. Unachokisahau ni kwamba mimi na wewe ni kitu hiko kimoja.
Kimoja.
Hivyo basi, kama sitajua unachokipenda mke wangu, Je, itakuwa jukumu la nani kama sio mie?
Mme wangu nakupenda sana.
La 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 la.
Sawa sawa. Vipi hali ya baba ndani?
Hali ya baba bado inahuzunisha kabisa mme wangu. Yaani huwezi amini, baba nimempa uji anywe na amegoma kabisa kunywa uji. Na hata dawa pia nimempa lakini amegoma kabisa kuzitumia.
Da,
Hey, kwa kweli inahuzunisha sana.
mke wangu, yaani mimi nafikia mahali paka nachoka sasa. Kama ni uvumilivu unaenda kunishinda mimi. Yaani sielewi kama ni kitu gani ambacho tumekikosa kwa Mungu mpaka tupitie yote haya. Ukizingatia ni mwaka wa tano, mwaka wa tano. Anaugua katika maradhi ambayo hata hatujui ni maradhi gani kabisa. Yaani mimi mke wangu kweli nafikia mahali yani sielewi kabisa nini hatima ya maisha yetu.
Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa yote umenipigania dadi, niko tayari
Ila sawa, naomba nimwangalie ndani.
kukosa vyote, ila nibaki na wewe unayejibu maombi ya mwenye haki. Wewe uliyekata tamaa, umeweza umefika mwisho. Mungu anajibu maombi ya mwenye haki. Wewe usiye na wazazi.
Baba, vipi hali yako?
Hali yangu mbaya.
Ndio basi unajihurumia babangu. Uwe hata unatumia dawa hata kidogo babangu. Sasa hali yako ni mbaya kama unavyoiona. Alafu sasa dawa hutaki kutumia. Hivi mbona babangu unanipitisha katika hali hii babangu? Tumia hata dawa hata kidogo. Sawa baba?
Hali yangu mbaya.
Utapona baba, utapona. Unatumia dawa sawa?
Hata ba sina ba na.
Utapona baba, utapona, utapona. Mtulie basi. Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu!
Mume wangu.
Leta dawa, leta dawa za baba. Subiri basi baba, ulete dawa. Mke wangu! Subiri baba. Mke wangu!
Mume wangu.
Lete dawa, sina kutuma. Lete dawa basi. Afu lete na ujio baba, lete dawa basi mke wangu.
Nakuja mume wangu.
Sasa unafanya nini ndani? Lete. Subiri, subiri baba, nakuja, subiri, subiri.
Kuna nini mume wangu?
Wewe ndio nikuuliza nani? Sasa unakaa nani kama utumbo bwana?
Baba.
Mtoka. Baba, baba. Subiri wewe.
Baba kunywa.
Kunywa basi, kunywa baba. Ah, kunywa nyingine, kunywa nyingine. Ah, kunywa na ya mwisho, kunywa na ya mwisho. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mimi nafikiri katika hili swala tunafaa tujiongeze. Babangu anateseka sana. Nafikia mahali namhurumia sana. Hem, naomba tuende ndani tukazungumze.
Sawa mume wangu.
Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako. Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa yote umenipigania dadi. Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia.
Tayari kumeshapambazuka baba. Na mwanao nataka nende nikapambane. Kahangaike huko. Ninamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu aliyeumba mchana na usiku, aweze kunilinda huko niendako. Anibariki nipate pesa ili niweze kupeleka hospitali babangu. Na usiku tumeweza kujadiliana na mwenzangu, tukaonelea huo ndio uamuzi wa mwisho ambao tunaweza kufanya. Nipate pesa na mimi babangu niweze kupeleka hospitali, kwa sababu hali yako hairidhishi na inazidi kuwa mbaya kila siku itwayo leo.
Waefeso mwanangu.
Naam baba.
Wala inaja yote hayo. Misioni nikipona.
Baba,
Siku zangu zimebaki za kuhesabika hapa duniani. Ninaona nikimaliza mwendo wangu kaburi.
Baba, ni maneno gani sasa unazungumza hayo babangu? Hivi nafikiri mimi mwanao najihisi vipi? Mwanao wa pekee mimi baba. Nahisi maumivu babangu. Kumbuka wewe ndio unanifanya mimi napambana baba. Unanifanya mimi nang'ang'ana huko nje, natukanana na watu, nafanya kazi ngumu kwa sababu yako babangu. Ili upone baba. Siku moja na usimame uweze kupiga stori na sisi hapa nyumbani. Uongee na sisi wanao. Tumekumisi baba ukiwa katika hali yako ya kawaida. Sasa mimi nakupambania mwanao baba, alafu unasema sijui bwana ndo kumaliza sijui nini nini, uone unaongea nini baba? Basi kuwa na imani hata chembe hata kidogo baba, kwa utapona. Utapona baba.
Waefeso mwanangu, ni mwaka wa 5 nimeishi na imani yangu mpaka hapa Unaponiona, lakini ndo kwanza sijapona, ndo maumivu yanazidi kila kukicha. Waefeso mwanangu, najua unaishi maisha magumu, lakini naomba sana umpende mkeo, ishi na watu vizuri, atakayekuzika umjui, na usile cha mtu, hata kama uko na njaa. Kula urefu wa kamba yako. Nachokusihi mzazi wako, zidi sana kumwomba Mungu mwanangu, maana ndiye mwenye kuyajibu maombi ya mwenye haki. Hata nikifa usiseme kuwa hauna mzazi. Kumbuka Mungu ndo baba wa yatima. Ni hayo Waefeso mwanangu.
Haya nayoyapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako. Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa yote umenipigania dadi. Niko tayari kukosa vyote, ila nibaki na wewe unayejibu maombi ya mwenye.
Waefeso mwanangu,
Naam baba.
umaskini upofu, ila muombe sana Mungu akuponye macho yako upate kuona pesa zilipo mwanangu.
Wewe usiye na wazazi usilie, yeye ni baba wa yatima. Anajibu maombi ya mwenye haki. Daudi akasema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa.
Hodi.
Pole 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 baba, utapona. Mungu atakusaidia.
Hodi.
Pole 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 babangu.
Hodi.
Karibu. Ah, kumbe ni wewe Uche. Karibu kae, karibu kae.
Ndio mimi. Asante.
Karibu sana. Pole sana mdogo wangu Uche. Nakuonea huruma sana. Kwa kweli mambo yenye nafanya mmeo hayastahili kabisa. Unajua hata maandiko matakatifu yanasema kwamba mwanamume ndiyo kichwa cha familia. Maana yake ni kwamba mwanamume anafaa kuiongoza familia. Lakini si kwa staili hiyo anafanya mmeo. Kikweli anakosea sana.
Najaribu kumfanya kila kitu mume wangu ili aridhike, lakini cha kunishangaza haridhiki. Kazi yake ni kunipiga tu kila siku.
Unajua, mbali na kwamba sisi ni marafiki, lakini pia sisi tunashiriki katika kanisa moja. Hivyo Mungu atakusaidia, usilie mdogo wangu. Hebu turudi katika vitabu vya imani. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Abraham na Sara walitamani kupata mtoto katika umri wao wa ujana. Lakini sasa hawakuweza kupata yule mtoto katika umri wao wa ujana. Walipata yule mtoto katika umri wao wa uzee. Dada yangu Uche, hivi unajifunza nini katika hilo andiko? Maanake ni kwamba na tuwe na imani na tuwe wavumilivu pia. Hivyo dada yangu Uche, usikate tamaa, kuwa mvumilivu, Mungu atakusaidia.
Asante sana Sara kwa maneno yako matakatifu. Kiukweli amenitia moyo sana. Nikuahidi tu nitaendelea kuitunza ndoa yangu, naamini atabadilika. Alafu na wewe baba waendeleaje?
Naendelea vibaya, Lakini Mungu atasaidia, nitapona.
Dadangu Uche, kama nilivyokuambia, wakati wa Mungu ni sahihi. Hivyo wakati wa baba ukifika pia atapona tu.
Haya basi, mkae salama, kwa herini.
Ah, karibu tena. Haya, salimia.
La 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 la.
Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako. Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa yote umenipigania dadi. Niko tayari kukosa vyote, ila nibaki na wewe unayejibu maombi ya mwenye haki. Wewe uliyekata tamaa, umeweza, umefika mwisho. Mungu anajibu maombi ya mwenye haki. Wewe usiye na wazazi usilie, yani baba wa yatima anajibu maombi ya mwenye haki.
Sara mke wangu. Vipi? Kuna tatizo? Sasa ninavyokuuliza mumeo una tatizo gani ndio unafaa uniambie hivyo. Ama ndo swala lako la asubuhi? Si tumezungumza vizuri asubuhi mke wangu hapa. Ndio nikatoka nikaenda kazini. Na usichokijua, nimefunga genge mapema kabisa, mapema ili nije kwako mke wangu. Alafu usichokijua mke wangu, mimi sipendi kukuona wewe unakosa furaha kabisa. Napenda nikuone ukiwa na amani muda wote. Ndio maana nimefunga genge mapema ili nije kwako mke wangu, upate kufurahia, upate muda na mimi uenjoy mke wangu. Sasa ninavyokuuliza afu unalia, ina maana hujafurahia kuniona au? Ha? Sasa ndo niambie mke wangu. Sasa unavyokuwa unalia unatoa michozi hiyo, maana yake ndo nini? Unakuwa unanichanganya ujue mke wangu. Kuna tatizo gani? Mke wangu. Si mimi naongea na wewe.
Baba. Baba, mume wangu.
Amekata kula ndizi eh? Ah. Sasa hiyo ndio sababu inakufanya unalia mke wangu. Haina haja ulie. Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Unajua baba hajisikii vizuri. Na labda napoona mimi mwanawe anakuwa anapata pata faraja kidogo. Na ndio maana pia nimekuja mapema na usichokijua nimemletea ndizi hapa pia zingine. Ehe. Kwa hiyo haina haja ulie. Sasa yaani mke wangu na machozi ya karibu wewe. Yaani baba anakata kula ndizi unalia tu machozi fua kama mvua. Ah, mke wangu bwana. Mfuta machozi. Eh?
Mume wangu, baba amekufa.
Amekufa?
Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako. Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa yote umenipigania dadi. Niko tayari kukosa vyote,